Ndiko ulipanda na hatakuwaji na mzizi. Halo, ambie mwenzako hiyo shida ulio nayo haina mizizi. Hiyo shida ulio nayo haina nini? Na hiyo huo mzizi ukianza ukigojea kaendelee, wewe ndio utachimba kila kitu. Kwa hivyo anza kudeal na hiyo shida mapema. Usingoje kajae kang'oe, kaanza kukatulia juu, ukakata, ukimalizia. Maana ukiacha kalea utang'oa mizizi yote ya maua yako. Namaanisha nini? Yale mambo tunayoyapitia tukiyachukua and we own them, ama tuyafanye ni yetu. Halo, huo ugonjwa usemange ugonjwa huu wangu. Unakuja unaambia mtumishi, ugonjwa wangu umeinuka tena, umeuchukua umekuwa wako. Hata mchungaji hawezi akautoa, si ni wako, na umepata mizizi. Halo, hiyo kusema ya kwamba siwezi nikafanya kazi. Vijana, we have to rise up. Young women, we have to rise up. Amen. Yale mambo hayakufanywa na shosho yako utafanya. Yale mambo hayakufanywa na mama yako, sharti uyafanye, uondoe tena. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo hukufanywa, huyu mtu alikuja kwa Yesu na yeye alikuwa mmoja wa watu wakubwa katika serikali ile, lakini aliona shida yake sitaweza hii. Halo, mambo yale hatuwezi, ni sharti tumwendee yule aliyeshinda. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Toa shida wewe, ng'oa hiyo shida kabla itakuwa nini? Sisi wamama wa huu umri tuwatetee hawa wana wetu mapema, tung'oe shida, tutoe watoto wetu wako na uhuru. Amen. Kuja kanisani mapema, njoo katika nyumba ya Bwana ukamlilia Bwana, uje na sadaka zako, umtetee, uwatetee wajukuu na watoto wako. Wacha kulala, wacha kuja kanisani, masaa yale yamepita. By the way, nataka kusema hivi, siku zote mnaingia na church saa ngapi? Mnaingia na church saa ngapi? Nani alikuwa hapa saa 2? Inua mkono juu. Wale wengine wote hatuko kwa rekodi ya kanisa siku ya leo. Nimesema nini? Wale wengine wote rekodi ya mbinguni ilienda kitambo. Saa ngapi? Utafika huko ulizwe unaendanga kanisani? Kila siku mimi hata ni mimi mwimbaji hapa. Roho Mtakatifu malaika wanakwambia tumetafuta kwa rekodi. Hii Jumapili ya tarehe ngapi? Leo tarehe 10. Tarehe 9. Jumapili hii ya tarehe 9, imagine we hatukuoni kwa rekodi. Niliingia saa 2:30, saa 2:30 rekodi ilikuwa imerudi. It is that serious. Ni lazima tuamue kuwa wana wa Mungu na tufanane na Mungu wetu. Wakati ni wa Mungu. Biblia inasema tuokoe nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia Bwana, nisaidie, uniwezeshe niweze kukadiria ni wakati wangu na miaka yangu, maana wakati unapita. Halo, wewe na mimi unafikiri tutadumu hapa? Si kwetu, tuna mahali tunaendanga. Hapa nyinyi hamwendangi. Mnaona watu wanaenda kila siku, unafikiri wewe huwezi ukaenda leo? Halo, unafikiri huwezi ukaenda leo? Unaweza fika pale saa 5 tunaitwa haya, fulani ameondoka kwa sababu hapa si kwetu. Ni lazima tujiandalie. Na jambo la kwamba usiogope. Hicho ni kifo usi. Halo. Lakini risasi likianza kutokezea pale, hata mimi sinajua tutatokelezea wapi. Maana mimi ninajua tu hiyo njia, labda wewe una kanjia ka kutokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia usiogope, wewe ni Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Nina wana wa Mungu wangapi hapa? Nina wana wa Mungu 1 2 3 4 5 6. Hawa ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa wacha niulize. Yale mambo yanaweza kufanya usikae kama mwana wa Mungu. Yale mambo yanaweza kufanya wewe usikae kama nini?
Mwana wa Mungu. Jambo la kwanza. Halo? Jambo la kwanza ni moja. Kujidunisha. Sema kujidunisha. Unajua nimeandika na Kizungu, kwa hivyo sasa ninasema kujidunisha. Kujidunisha ni kuona hauwezi. Amen. Yale mambo yanaweza. Mimi si Mungu, mimi siwezi nikawa Mungu. Mimi siwezi. Hii mambo ni magumu, siwezi nikayaamini. Halo? Hiyo ni jambo moja. Unajidunisha katika maisha haya. Amen. Jambo lingine linaweza ukijidunisha. Wakati mhubiri anasema hapa, wapendwa, inuka, tumwabudu Mungu kama Mungu. Na ukifika kwa utamaduni unajua. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija hapa unakuwa na utaratibu wako. Bwana tusaidie. Halo? Mtumishi wa Mungu akisema ya kwamba hapa tunataka kuanza mradi na tutatoa kila mtu 5,000 5,000. Sasa, mimi hiyo siwezi. Umetangaza already huwe tena. Nini? Nini? Na tena inakuanga wapi? Inakuanga hapa? Hakuna mtu maskini. Maskini ni wapi? Halo? Tukitoa umaskini hapa tutaenda mbali. Mtumishi akisema ya kwamba tutatoa 5,000 wa chini kwa sababu huu mradi ni mkubwa, unaambia Mungu, si umesikia Baba, na unajua kazi yangu vile iko, nipatie. Halo? Usiseme hutaweza, anza hatua kwa hatua na ukimalizia baraka zako ziko. Amen. Jambo lingine ni kujiona wewe ndio mkubwa na mjuaji katika hii kazi. Amen. Wewe si mjuaji kumliko Yesu, anakuhitaji. Praise the Lord. Nyenyekea. Biblia inasema nyenyekea mbele zangu nitakuinua. Wale wanaonyenyekeshwa ni wenye kujiinua. Kwa hivyo huu wimbo ni nyenyekeshe, wacha. Si wewe unanyenyekeshwa, ni wenye kujiinua. Nyenyekea mwenyewe. Mungu hakunyenyekeshi, ni wewe nyenyekea na utaenda mbali. Halo? Na ukianza kuchukua hii mikakati ninayekuambia kulingana na neno la Mungu, uliwefanyishe kazi, litabadilisha maisha yako. Amen. Jambo lile lingine katika kitabu cha James chapter 1 ama kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 6 na 7. Utaenda kusoma uone jambo lingine linafanya usiweze kusimama na uanze kuogopa ni kitu kinaitwa doubt. Hello? Doubt ni nini na Kiswahili? Shaka. Mimi ninaendanga mbinguni ama mimi siendangi? Na mimi kweli nakuanga nimeokoka. By the way, kuokoka ni wewe unaamua kila siku. Utafuata Yesu, utatii neno, ni wewe. Amen. Hilo hufai kuuliza mtu. Unajua watu wameanza kwenda kwa kanisani wajue mpaka kama wataenda mbinguni. Mbinguni utaenda wewe, si kuambiwa. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo shaka inaweza kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu, maana shaka ni kinyume. Amen. Jambo lingine kwa sababu ya uharaka ni kuwa unstable katika kanisa. Ile ni sijui kama huko kwenu kuna shida ya watu kuhamahama kanisa. Ukianza kutoka hapa, wewe uko pepa mwezi ujao. Ni miezi miwili kuna muujiza mkubwa unaonekana mahali. Ninatoka ninaenda kwa Injili Moto. Tunatoka hapa kwa Injili Moto tena kuna kwingine sijui kunaitwaje. Ya difference hapo ndiko kuko, unaenda huko. That instability itafanya ukose kuwa mwana mkamilifu wa Mungu. Amen. Jambo lingine litakufanya ufanye hivyo ni kwamba life responds to confidence. Maisha yana, si tunapigana mpira? Sina mpira leo. Kama ningekuwa kwangu ningekuwa na mpira. Ningekurudishia, nikupiga nao malipiga ukuta inanirudia, si ndio? Kwa hivyo maisha ni vile unayachukua yanakurudishia faida ama halo. Kwa hivyo ukipiga life mpira inakupiga wewe ama inakuchukua wewe. Halo. Kwa hivyo maisha yanategemea jinsi unavyoichukua. Jambo lingine, shetani hawezi kukusimamisha. Mwana wa Mungu asiyeogopa uchawi na ushirikina ama maadui wa aina Mpendwa. Amen. Jambo lingine ni kwamba brotherhood, the first elder brothers. Daudi alienda vitani akawakuta ndugu zake, na yeye anasikia ya kwamba nitapigania ndugu zangu. Wakaanza kumwambia wewe nenda ukachunge kondoo. Halo, kuna wale mnatembea nao wanakusengenya, wanakuongelesha. Ukisengenywa leo, wacha kutoroka, simama, imarisha maisha yako na uhusiano wako na Yesu akatambulike. Amen. Labda utamsaidia huyo dada kanisani, labda utamsaidia huyu ndugu hajasimama vizuri. Wewe simama upande wako, simama mahali pako, kanisa litabadilika. Jambo lingine nataka kukuambia, kuwa na appetite, kila kitu ni wewe. Hello? Huwezi kuwa mahali popote. Amen. Yule anakuwa mahali popote ni Mungu. Hata shetani ako London leo, kesho ako Ethiopia, hakuangi Kenya saa zote. Hello? Lakini omnipresent ni nani? Ni Mungu wetu. Haleluya. Huyo ndio omnipresent. Hello? Na huyo peke yake tukimtegemea, wakati shetani yako Ethiopia tuwashindi. Praise the Lord. Amen. Kwa hivyo nasema wacha kuwa na appetite ya kila kitu. Huwezi kuwa everywhere. Uko katika hii biashara, jana ulikuja ukaambia bwana mchungaji, biashara yangu imeenda chini ya dagaa. Nimeenda gunia moja nikanunua. Sasa nimeuza hasara. Nimesikia biashara ya kuuza mahindi. Tena unatoka kwa mahindi. Sasa kuna biashara ya kupeleka avocados Nairobi. Hizo zote huwezi. Chukua laini moja, Bwana aone, akubarikie. Amen. Huwezi kuwa appetite ya kila kitu. Hizo vitu zitakutoa katika mapenzi ya Mungu na utaanza kujidoubt kama mwana wa Mungu. Amen. Jitengenezee pingu lako. Sema nitatengeneza pingu langu. Amen. Jambo lingine na la mwisho, sitaenda sana, ni attitude. Sema attitude. Attitude ni nini? Mtazamo. Mtazamo wa mambo. Kuna yule kuja hapa, unakuja unatazama watu. Hey, siku hizi watu wakiwa wanavaa poa. Mimi tu. Mimi sitaenda hiyo kanisa tena kwa sababu mimi hapo tu hata hawaongeangi na watu. Hata hawajui kukaribisha wageni. Unangojea ukaribishwe na ni nyumba ya baba yako. Ingia hapa uanze kuhudumu. Amen. Hii ni nyumba ya baba yako. Tafuta rumu ya kukaa, tafuta kazi ya kukaa. Wacha mchungaji atokelezee na neno kutoka kwa Mungu. Amen. Nakuambia wewe ni mwana na wewe ni Mungu. Ni Yesu alisema, haijaandikwa nyinyi ni miungu. Kwa hivyo saa zingine unasimama unasema, hii ni nyumba ya baba yangu, mchungaji, nataka kufanya kazi hii, ndio ninasikia nikiwa na mwito. Haleluya! Na ufanye mchungaji atokelezee tu na neno la Mungu na achilie neema. Uone kanisa, wewe mwenyewe ukibarikiwa na jamii yako ikibadilishiwa hali. Nehemiah was living, Nehemia aliishi maisha, aliishi akijenga ukuta, na watu walikuwa wanamwambia, tazama huu ukuta unafanya hii, hauwezi hii. Amen. Mtazamo wako wa mambo, tazama kutoka kwa Mungu. Jambo likija, Baba, hili jambo mimi si ni wako, hili jambo nilifanye aje? Amen. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na urafiki na Yesu, tutamwambianga kila kitu tunataka. Tukijua Baba huyu anatujali, tutamwambia chochote tunataka. Amen. Nikimalizia, ninataka kukuambia hiyo Warumi inasema, malizia na hiyo Warumi. Hiyo Warumi 8 nilisema, what happens when you resist? Ni nini inafanyika wakati una resist ama unaachana na kujijua vizuri wewe ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sote tumetoka misingi tofauti. Mimi ni Mkikuyu, nimetoka katika msingi tofauti, na sote wa Afrika tumeishi maisha ya kuabudu, si ndio? Lakini tuliabudu miungu tofauti. Mwanadamu ameumbwa wa ibada.
Ukose kuja ibada hapa, kuna kwingine unaabudu bila kujua tu, lakini unaabudu. Kwa sababu gani? Ukikosema kanisani watakaa sana na biashara yangu imenoga saa hizi, unaabudu hiyo biashara. Sio ni Mungu? Sio ni Mungu wako? Halo? Ukikosa kuwa nyumba yako siku ya leo ni ya kurembesha na kufua nguo, kanisani nitachelewa, hiyo ni Mungu wako, mavazi na nyumba yako. Halo? Ndio nikasema zote tunaabudu, lakini kwa utofauti. Halo? Anasema hilo neno
Warumi 8 mstari
wa kwanza na wa pili.
Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho
13.
ni 13
13 verse 1 and 2, eh?
13 verse 1 and 2.
Yes.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile.